Kuangalia unabii wa Biblia. Naomba niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ni mwema na siku zote.
Siku zote yeye ni mwema.
Asante, tunashukuru. Karibuni sana kwa ajili ya mafundisho masaa haya, na kabla sijaanza, ningependa tuombe ili tuweze kuanza. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia na ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Tuhekimishe katika neno lako, tusaidie kuelewa, nami unitumie kama chombo chako tu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni ombi langu na la kila mmoja wetu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina.
Amina.
Basi karibuni sana. Tunazidi kuangalia mnyama yule wa nne ama ufalme wa nne kutoka dunia, maana tumeona ya kwamba ama tumekuwa tukiangazia na kuona ya kwamba Mungu ameweka wazi ya kwamba kunafaa kutawala falme nne katika dunia hii kabla Yesu hajasimamisha ufalme wake wa milele, ufalme wa jiwe. Msomaji, kitabu ni kile cha Danieli 7 na mstari wake ni ule wa 23. Maandiko yanasema mnyama wa nne ambao tuliangalia jana ni ufalme wa nne juu ya dunia. Soma andiko hilo,
7:23 Danieli akanena hivi,
inasema, maandiko yanasema akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu dunia.
Kwa hivyo wapendwa, ufalme wa nne ni tuliona jana ya kwamba ni ufalme wa Roma ambao katika Danieli 7 unafananishwa na mnyama wa kutisha, na katika Danieli 2 unafananishwa na miguu miwili ya chuma, ufalme ule. Na hivyo wapendwa, jana tulipoangalia tuliona ufalme wa Rumi vile ulitawala kuanzia mwaka wa 168 baada ya kushinda ufalme wa Uyunani kabla ya Kristo Yesu ukatawala, ukapata Yesu akitawala, Yesu akazaliwa akapata ufalme ule ukitawala, na ufalme ule ukatawala hata ukauzishwa na watu wa nini ili kumuuza, yani kumuua Yesu msalabani, na pia kuhusishwa pia na watu wa nini, ufalme wa Roma kuua hata wanafunzi wa Yesu na kutesa baadhi ya watu wa kanisa. Tulisoma Mathayo 27:1 na tukasoma pia Matendo ya Mitume 12 na mstari wake wa kwanza kuteremka. Na hivyo wapendwa, leo nataka tuanze hapo. Tuliangalia pale jana tukaona ufalme wa Roma baadaye uliishia kugawanyika mara 10 sawa na pembe 10 za ule mnyama wa nne ama ufalme wa nne. Msomaji, Danieli 7 na mstari wa 24 inasema,
7:24 Danieli. Na habari za zile pembe 10
maandiko anasema na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu mmoja wa Roma wataondoka wafalme 10.
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Kwa hiyo jana tuliona vile falme 10 ziliinuka katika ufalme wa Roma, na tukaona zile pembe 10 ama falme 10 zilizoinuka leo tunazijua kwa lugha rahisi. Ufalme wa kwanza ambao uliitwa France kitambo, ndio tunaita Ufaransa ama France. Tukaona ufalme wa pili unaitwa Italy ama serikali ya pili katika ufalme wa Roma, ama vile Roma ama imani ya Roma iligawanyika katika sehemu 10. Sehemu ya kwanza ni Ufaransa, ya pili ni Uitaliano, ya tatu ni Hispania, ya nne ni Ureno, ya tano ni Ujerumani, ya sita ni Uswizi ama Switzerland, ya saba ni England ama Uingereza, ya nane ni Heruli, ya tisa ni Wavandoli ama Vandals, na ya 10 ni Ostrogothi, yani wa Ostrogoti. Mataifa 10 ya Roma leo tunayajua kama European Union, yani muunganiko wa Kiuropa, European Union. Yale mataifa 10 jana tuliangalia tukaona ya kwamba baadaye kunainuka serikali ya pembe mdogo. Msomaji, Danieli hiyo 7 malizia mstari wa 24. Maandiko yanasema zile pembe 10 kuliinuka pembe ndogo. Sasa somo sikie.
Na mwingine ataondoka baada ya hao,
Maandiko yanasema na mwingine, yaani pembe mdogo, atainuka baada ya zile pembe 10 ama yale mataifa 10,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
atakuwa mbali na wale wa kwanza. Soma.
naye atawashusha wafalme watatu.
Atawang'oa ufalme wa tatu. Kwa hivyo ufalme wa pembe mdogo ama ufalme mdogo kule Roma ulipoinuka ukang'oa mataifa matatu. Yale mataifa matatu yaliyong'olewa Ya kwanza kung'olewa tuliona jana ya kwamba ni Heruli mwaka wa 430 na 93, samahani, 493 katika mwaka wa Bwana 493 AD ndio serikali ya kwanza ikang'olewa na serikali ndogo iliyoinuka kule Roma, na hivyo ikawa imepiga hatua ya kwanza kuondoa kikwazo ambacho kinazuia serikali hiyo kuinuka duniani. Serikali ya pili kung'olewa ama taifa la pili kung'olewa ni Vandals, Wavandoli mwaka wa 534 katika mwaka wa Bwana 534 AD, Vandals was uprooted completely. Serikali ya tatu kung'olewa ilikuwa ni Ostrogothi mwaka wa 538 katika mwaka wa Bwana 538 AD. Na serikali ya pembe mdogo, serikali Roma kule, serikali ndogo kule Roma ikainuka kutawala dunia. Sasa msomaji, je, hiyo serikali ndogo ama serikali ya pembe mdogo ni serikali gani? Danieli 7:8, soma.
7:8 Danieli.
Barikiwa.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Maandiko anasema nikaangalia sana zile pembe zake,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe ingine ndogo ikazuka katikati ya zile pembe 10, na maandiko anasema hiyo pembe ilikuwa ndogo.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, tatu zilizong'olewa ndio hizi tumeziona. Sasa zikasalia saba, zilizosalia saba, ya kwanza iliyosalia ni Italy, Uitaliano. Ya pili kusalia ni Ujerumani ama German. Ya tatu kusalia ni France, Ufaransa. Ya nne ni Portugal, yaani Ureno. Na ya tano ni Spain, Hispania. Ya sita ni Switzerland ama Uswizi, na ya saba kusalia inaitwa England. Leo hayo mataifa yapo na tunayasikia, yaani mataifa saba iliyosalia G7 yakasalia. Sasa serikali ya pembe mdogo, msomaji endelea kusoma.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho, macho ya mwanadamu,
Kama kwa hiyo hiyo pembe ndogo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilikuwa kinanena maneno makuu.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Sasa hayo, hicho kinywa kinanena maneno makuu ndio itasaidia kuelewa serikali ya pembe mdogo ni serikali gani. Sasa hapo ndio itasaidia, maana tutaingia pia Yohana wa Patmo atuambie huyu aliye na kinywa cha kunena maneno makuu ananena maneno makuu ya namna gani? Ufunuo 13 soma mstari wa 5. Kwa hiyo hii ni serikali, maandiko anasema ako na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kinanena maneno makuu. Na wakati kinanena maneno makuu, angalia huyo pembe hana masikio, kwa hiyo hawezi kusikia. Yaani ni system haiwezi kusikia hata useme namna gani, hata uongee kwa sauti gani, ni system haiwezi kusikia. Lakini mfumo huo ambao huwezi kusikia, uko na macho ya kuona na uko na kinywa cha kunena maneno makuu. Msomaji, nipe habari.
13:5 Ufunuo Yohana. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu makufuru
Ya tulia pale, hiyo ndio inasaidia kumtambua ni nani huyo. Maana macho sitaki kuangalia sana, maana muda wangu utaniruhusu kuangalia habari za macho, lakini uniruhusu niangalie tu kinywa. Maandiko anasema yaani kinywa chake ni cha kunena maneno makuu ya nini?
ya makufuru.
Ya makufuru, blasphemy, word of blasphemy. Sasa tunauliza swali, kukufuru ni kufanya nini? What is blasphemy according to the Bible? Yaani kulingana na Biblia, kukufuru ni kufanya nini? Msomaji, nipe Yohana 10 na mstari wake, kuanzia mstari wake wa 30 mpaka 33 tutasoma, lakini nataka nisomee mstari wa 33. Wakati wa Yesu alisema yeye na Baba ni moja. Wayahudi wakaokota mawe kama vile watu wa Kogalo wanataka kupiga Yesu. Yesu akamwambia, kwa ajili ya kazi njema ni kwa ajili ya kazi mimi mnanipiga mawe. Malizia mstari wa 33, soma.
Nasema hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kukufuru, na kwa sababu wewe
Wayahudi wakamjibu Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, kwa bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kwa hiyo kukufuru ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya kuwa Mungu. Kwa hiyo ni serikali imeweka wanadamu wanajifanya kuwa Mungu. Mungu anajulikana kwa sifa gani? Ufunuo 15.
Mungu anatambulikana kwa sifa gani? Ili tukiona system hii, hizo sifa ambazo wanataka kuchukua za Mungu, tutaelewa ndio system hiyo. Msomaji, nipe mstari wa 4.
Ufunuo 15 yasema hivi: ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako?
Naam. Na kwa nini?
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Maandiko yanasema Mungu peke yake ni mtakatifu na ako na jina lake. Sasa utakatifu wake inafanya awe na jina. Msomaji, Isaya 57 mstari wa 15. Yaani utakatifu wa Mungu unafanya awe na jina kwa sababu ya sifa hizo. Msomaji, sikia,
Isaya 57 aya 15, maana yeye aliye juu
inasema maandiko yeye inasema yeye aliye juu na aliyetukuka, yaani afi, yeye ametukuka na aliye juu.
aliyetukuka
Soma.
akaaye milele,
Na anakaa milele, yeye akufi. Soma.
ambaye jina lake ni mtakatifu, ni mtakatifu,
Ati jina lake. Kwa hivyo kwa sababu ya sifa zake ana jina, anaitwa Mtakatifu.
mtakatifu.
Sasa hiyo jina lake aswa ni gani? Soma Yohana 17, soma moja. Yaani tunataka twende polepole na uelewe ni serikali haiko Kenya, ni serikali ambayo ni ndogo na inainuka kule Roma. Ni serikali ndogo, ni ndogo, si kubwa, lakini iko kule Roma na ndio serikali ambayo iliinuka ili kuteka dunia nzima. Msomaji,
Yohana Injili 17 aya ya kwanza.
soma
Maneno hayo
maneno hayo aliyasema Yesu.
aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Sasa nataka ushike hiyo pointi kwa makini. Maandiko anasema maneno haya aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akuelekeza Roma, akasema nini?
akasema, Baba, Baba, Baba,
Ndiyo, ati nini? Kwa hiyo mbinguni kuna nani? Kwa hivyo huyo baba anaitwaje? 17. Maana Isaia alituambia huyo mtakatifu anakaa juu, anakaa mbinguni, na Yesu hakuelekeza macho yake Roma, alielekeza wapi? Juu. Akasema aje?
Baba.
Na aliposema baba, huyo baba aswa alimuita aje? 17, soma 11.
Yasema,
Yohana 17:11, maandiko anasema
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu akasema, wala mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hawa wamo ulimwenguni.
Nani?
Naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Nani? Ati nani? Ati nani? Ati nani? Asante. Kwa hivyo ni serikali ya Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inajieleza, haitaki tuweke mawazo yetu katika Biblia. Ni serikali ya Baba Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi, anaitwa Papa Mukembu Asamudhe, Papa Mutheru, Papa Sinyati, anaitwa Wolmaler, yani anaitwa Tato Mucheu, Tato Mucheu. Asante. Holy Father, serikali ya Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu iko duniani.
Mtakatifu.
Papa Mutheru, Papa Mutheru anaitwa Baba Mtakatifu. Serikali hiyo ndio serikali, na si serikali ndogo kubwa, ni serikali ndogo, iko na eneo ndogo, inaitwa Vatican, serikali ndogo kule Roma. Kumbe ndio serikali ambayo iliinuka baada ya serikali ya Roma ya kishenzi kutawala kwa muda, na ikaja ikagawanyika mara 10. Baada ya kugawanyika mara 10, kumbe kulikuwa serikali ndogo inuka tena ing'oe serikali tatu zibaki saba, na hizo saba zikubaliane naye ili asimame kutoka dunia. Msomaji, Danieli 8 ili tusije tukawekelea 11 nzuri. Danieli 11 soma 31 usikie. Kuna wale ambao walibaki wakamsaidia kuinuka duniani, yaani serikali hiyo ndogo kule Roma. Soma usikie,
11:31 Danieli.
twende.
Na wenye silaha
Maandiko anasema wenye silaha.
watasimama upande wake.
Kwa hivyo alipokuwa anaikumbuka, yaani serikali ndogo kule Roma ilipokuwa inainuka, yaani serikali ya kipapa imeweka mwanadamu anaitwa Baba Mtakatifu, ilipoinuka kuna wenye silaha waliosimama upande wake. Wenye silaha waliosimama upande wake, wa kwanza alikuwa ni mfalme aliitwa Justinian. Kwa hiyo huyo aliinuka kutawala dunia kwa idhini ya mfalme alikuwa anaitwa Justinian wa kutoka France. Akashirikiana na mataifa mengine sita, maana France ni taifa la saba, ili kuinua serikali ya kipapa duniani.
Yale matatu ambayo kukubaliana na kuinuka kwa serikali ya kipapa yaling'olewa, yaambiwa tuitaki yale, yakabaki saba, na serikali ndogo ikiinuka kulandia ikitiwa nguvu na wenye silaha, maana serikali hiyo ni serikali ya kikanisa, haikuwa na silaha, haikuwa na askari, lakini baadaye leo iko na mpaka askari wanalinda huko. Msomaji, sasa ukitaka kuelewa, hebu malizia hiyo andiko. Inasema wenye silaha watasimama upande wake, malizia usikie.
Nao watapatia unajisi mahali patakatifu,
Watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome.
ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka
Wataondoa sandaka ya nipe habari, watalisimamisha chukizo la uharibifu.
ya kuteketezwa kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Kwa hivyo angalia, maandiko yanasema ya kwamba wenye silaha waliposimama upande wake waliondoa sadaka ya kila daima, wakasimamisha chukizo la uharibifu. Waliondoa daima, wakasimamisha chukizo la uharibifu. Na Yesu alituambia katika kitabu cha Mathayo 24, usisome, mimi nataka ukalie hapo Danieli 11. Mathayo 24 tulisoma mstari wake wa 15, maandiko akatuambia kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu.
La uharibifu limesimama patakatifu. Na
Oh, kumbe chukizo la uharibifu ni serikali ya mpinga Kristo ilisimama mahali patakatifu. Msomaji, ni kweli ni serikali hiyo? Ndiyo. Wapi? Hapo hapo 36, somo usikie, twende.
36 asema hivi, naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Kwa hiyo chukizo la uharibifu ni ufalme. Maandiko anasema mfalme katika ufalme huo atafanya vile apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu ya Mungu wa miungu,
Ya kila, twende juu. Angalia, atajifanya Mungu, atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia,
Atafanikiwa mpaka ghadhabu itimie. Soma.
maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala haitajali miungu ya baba zake,
Endelea. Atajali, maandiko anasema
miungu ya baba zake,
atajali miungu ya baba zake, yaani Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Soma.
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake,
Atajali aliyetamaniwa na wanawake, anaitwa the desire of ages, anaitwa Jesus Christ. Yaani atajali hata Yesu. Soma sikie.
wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe ya wote.
Atajali Mungu awaye yote. Njoo. Asante. Kwa hiyo badala ya Mwenyezi Mungu atajiinua, atajitukuza juu ya hata Mungu, ajifanye Mungu. Somo sikie.
38.
Twende.
Lakini katika mahali
Na kwa sababu mwanadamu ameumbwa wa kuabudu, hata ingawa anajifanya Mungu, lakini mwanadamu ameumbwa wa kuabudu. So maandiko anasema badala ya Mungu atafanya nini?
pake atamheshimu Mungu wa ngome.
Yeye atamheshimu Mungu wa ngome. Kwa hiyo badala ya kuabudu Mungu wa kweli wa mbinguni, ataamua kuheshimu miungu ya ngome, miungu ya ngome, miungu ya ngome, miungu ya ngome si miungu ya sanamu. Kwa hiyo ataheshimu hii miungu ya ngome badala ya Mungu wa kweli. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na kuabudu, hata ingawa amejifanya Mungu ili aabudiwe kama Mungu na anzie ibada yake, yeye pia akasema kwa sababu hata mimi ni mwanadamu na istahili kuabudu, baada ya kuabudu Mungu, mimi nikiabudiwa nami nitakuwa naabudu ngome, yaani sanamu. Hizo ngome zimetengenezwa na nini? Malizia alikosikie.
Hapo hapo 38.
Endelea.
Na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu
Ni miungu ambaye hata baba za imani hawakujua miungu hiyo. Soma.
kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo.
Dhahabu, fedha, vitu vya thamani na vitu ambavyo vinapendeza. Ndio maana wanaheshimu vitu ambavyo vinapendeza, fedha, dhahabu na vitu kama hizo. Wanaweka mpaka crucifix, wanaweka kwa shingo, zingine wanaweka, walinamia. Ni kwa sababu aliamua hata yeye, maana anahitaji kuabudu, inabidi atengeneze hizo ili awe na kitu cha kuabudu wakati hata yeye anaabudu. Msomaji, sasa maandiko yanasema Paulo akaona sisi hii, akasema Wathesalonike wa pili 2 soma 3, akasema Paulo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 anza mstari wa 2 nzuri, akizungumzia wakati wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, akasema siku ya Bwana Yesu kuja. Somo sikie Wathesalonike wa pili 2 Nda mstari wake anza wa pili ukiteremka, soma twende.
Maandiko yanasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu,
Maandiko anasema msifadhaishe upesi hata kuiacha nia yenu, wala
wala msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
ndiyo unao soma. Maandiko anasema kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Soma.
Mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye
Ndiyo, usikubali kudanganywa kuhusiana na siku ya Bwana. Soma.
kwa njia yoyote, maana haiji
Ndiyo. Siku ya Bwana iweze kuja,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
lazima kwanza watu wakengeuke, waachane na maandiko, waanze kuacha njia za haki, waanze kuacha njia za ukweli, falling away. Yaani wale waliosimamia ukweli wanapoanza kuanguka, wanapoanza kuondokea ukweli, ndio wakati mpinga Kristo anafaa kufunuliwa. Soma usikie.
akafunuliwa mtu wa kuasi
Yule akafunulia yule mtu wa kuasi, mwana twende, anaitwa mpingamizi, anja kupinga wewe, amepinga nani?
wa uharibifu, yule mpingamizi Kristo,
Unaona, ndio maana anaitwa mpinga Kristo, yule mpingamizi juu.
ajiinuaye nafsi yake ya kila kiitwacho Mungu
Kwa hiyo mpinga Kristo ni mwanadamu amejiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu, ati anafanya nini?
ama kuabudiwa, ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, katika hekalu la Mungu akijionyesha kana kwamba ndiye Mungu.
Ama kuabudiwa. Wapi? Aki ndiyo nafsi yake yeye, na si ndio? Unaona ameketi ndani ya hekalu. Unajua hata Mungu wa mbinguni akiwa mbinguni ameketi ndani ya hekalu. Hiyo ni Habakuki 2 mstari wa 20, usisome. Maandiko yanasema Bwana ameketi katika hekalu lake takatifu, dunia yote na nyamaze kimya. Na katika kitabu cha Ufunuo 4 na Ufunuo 5, Mungu akiwa ameketi ndani ya hekalu amezungukwa na wazee 24 wameketi wakimzunguka na malaika. Sasa sijui ni wazee 24 ama ni malaika wamemzunguka, sijajua mpaka leo natafakari. Kwa hivyo wapendwa, ni system ambayo mwanadamu ameketi amejifanya Mungu. Mungu akiitwa Baba Mtakatifu, wanasema hata mimi nimeketi kama Mungu. Msomaji, nimeketi kama Baba Mtakatifu. Mungu wa mbinguni akiitwa Tata Mucheni, anasema hata mimi ni Tata Mucheni.
Tato mcheni
Mungu wa mbinguni akiitwa Fafa Mutheru, anasema hata mimi ni Fafa Mutheru.
Tomuderi,
Mungu wa mbinguni akiitwa Asa Mutheru, hata mimi, hata yeye anasema hata mimi Asa Mutheru.
mimi ni Asa Mureu.
Baba Mukembu anasema hata mimi ni Baba Mukembu. Msomaji, Papa Sinyati. Sasa msomaji, uko wapi?
Niko Danieli
Nipe Danieli 8:23 nasema
8:23, kitabu cha Danieli.
ubarikiwe.
Maandiko yanasema, na wakati wa mwisho
Soma. Wakati wa mwisho ambao tunaishi, twende wa ufalme wao, wakati wanaokosa watakapotimia.
wa ufalme wao wakosao watakapotimia,
Unajua Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo wakati wakosao wanapoendelea kutimia na wakati maasi inaongezeka duniani na upendo wa wengi unapoa. Angalia, unajua wengi ni kina nani? Yesu alisema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi watakuja wakati huo wakiniambia Bwana, tukufanya hivi kwa jina lako. Kwa hiyo wengi ni wale ambao wanajiitanisha na jina la Mungu. Kumbe kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani, upendo wa wengi, yaani upendo wa Kristo utapoa, upendo wa watu ambao wanajiitanisha na Mungu utapoa. Na maandiko yanasema wakati huo makosa wanapotimia, mfalme
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
atafanya nini? Anayefahamu mafumbo haongeangi, anafahamu mafumbo wanaongea lugha ya Kilatini. Maandiko yanasema anayefahamu mafumbo atasimama
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
na atakuwa na nguvu nyingi mno duniani. Soma.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Si kwa uweza wake mwenyewe.
Naye ataharibu kiasi cha kusababisha watu
Kesho ndio itakuonyesha nguvu ambazo anatumia ni za nani, leo sitataja. Maandiko anasema ataharibu dunia na ataharibu mambo ya dini kiasi cha kustaajabisha watu. Ndio maana anaitwa chukizo la uharibifu, maana anaharibu, anaharibu.
la uharibifu.
Abomination of desolation, anaharibu, analeta abomination, analeta machukizo. Sasa maandiko anasema kukufuru mara ya pili, msomaji, yaani mwanadamu amejifanya Mungu, si ndio?
Kweli
Nipe kwanza Ezekieli 28, anajifanya Mungu kama mkuu wa Tiro. 28:1 Ezekieli, somo sikie.
28:1 kitabu cha Ezekieli kinasema,
Zekia yule mkuu wa Tiro pia alijifanya, hata yeye amejifanya hivyo. Somo sikie
neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
kusema ndiyo. Maandiko anasema mwambie mkuu wa Tiro, anasema nini?
Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka,
Moyo wa mwanadamu umeinuka na aje amesema mimi ni Mungu.
nawe umesema, mimi ni Mungu,
Nami
nami nimeketi katika kiti cha Mungu
ameketi, anasema amekalia kiti cha Mungu. Twende.
kati ya bahari,
Na anasema amekalia bahari. Unajua maana ya bahari ni watu wengi katika mataifa. Tulisoma, endelea kusoma. Nami nimeketi nimekalia bahari, bali wewe, lakini mwanadamu wewe, wala ijapokuwa kama unaona.
kati ya bahari, lakini u mwanadamu, wala si Mungu, umeweka moyo wako moyo wa Mungu.
Kwa hiyo ni mwanadamu ameweka moyo wake kama moyo wa Mungu, na anasema amekalia bahari, yaani ameteka watu wengi duniani. Watu wengi wana habari wako chini yake, watu wengi wengi wametekwa na yeye. Na ukitaka kujua ametekwa na yeye, leo nataka nikuonyeshe vile watu wametekwa na system hii. Msomaji, kukufuru mara ya pili, mara ni kukufuru mara ya kwanza, mwanadamu amejifanya Mungu kwa kujiita mpaka majina ya Mungu na kukalia mpaka kiti cha Mungu. Msomaji, kukufuru mara ya pili, Marko 2:7 pia. Marko 2 mstari wake wa 7. Nipe habari.
Marko 2:7.
Amekufuru, kukufuru mara ya pili maana yake nini? Soma sikie.
Mbona huyu anasema hivi?
Ana nipe habari.
Anakufuru.
Ni nani?
Awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu.
Isi ndiye. Kumbe ni mwanadamu amejifanya Mungu, anadai kusamehe kama kumbe Mungu peke yake ndiye anasamehe dhambi, wapendwa.
Dhambi Mungu.
Lakini hawa ni mfumo ambao unajidai kusamehe dhambi kama Mungu. Wanadamu wanaketi wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Hata wao wamesema katika kitabu chao ya kwamba the priest does not have to ask God to forgive your sins. The priest himself has the power to do so in Christ's name. Your sins are forgiven by the priest, the same as if you knelt before Jesus Christ and told them to Christ himself. Imeandikwa katika Rolling Botner, Roman Catholicism, page 107. Wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Sasa la ajabu, wa kando na kusamehe dhambi kama Mungu, kando na kujiita majina ya Mungu na kukalia kiti cha Mungu na kujifanya Mungu, angalia tena wamedai ya kwamba maana hatukuona Yesu ameoa na hatujaisikia mke wa Mungu. Wakasahau ya kwamba maandiko nasema ya kwamba kanisa la Yesu ni mke wake. Wakasema hata sisi hatutaoa, lakini Mungu alikuwa ameona kitambo na akasema kwa kinywa cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 4, soma moja sikie. Timotheo wa kwanza 4:1, barikiwa.
4:1.
Barikiwa. Timotheo wa kwanza 4 na mstari wake wa kwanza inasema
Basi Roho anena waziwazi katika nyakati za mwisho
ya kwamba katika nyakati za mwisho tunazoishi
wengine jitenga na imani,
na ni kweli watu wengi wamejitenga na imani
wakisikiliza roho zidanganyazo, mafundisho mashetani.
na ya kumbe kuna mafundisho ya mashetani. Somo sikie, ndiyo wasemao wakichoma,
Mstari wa 2, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, wakiwazuia watu wasioe
nipe habari ati wa kumbe kuzuia watu wasioe ni mafundisho ya nini?
ya wanadamu.
Ya mashetani, msomaji.
Oh, samahani.
Watu watajitenga na imani, wasikilize madanganyo na wasikilize mafundisho ya mashetani. Wanazuia watu wasioe ili wawe viongozi wa kanisa. Msomaji, kiongozi wa kanisa anafaa kwa mtu aina gani? Timotheo wa kwanza hiyo hiyo tu 3:1, soma.
Ni neno la kuaminiwa,
Ni neno la kuaminiwa.
akitaka kazi
Mtu akitaka kazi ya askofu
thamani kazi.
anatamani kazi njema. Barikiwa. Maandiko anasema mtu akitaka kazi ya askofu, yaani bishop, yaani mzee wa kanisa, yaani pasta, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Twende
Basi imempasa askofu mtu asiyelaumika,
awe anafaa kuwa ni mtu asiyelaumika wa ati wa ati
mume mke mmoja, mume mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Kwa hivyo kiongozi wa kanisa, yaani bishop, mzee wa kanisa, pasta, hicho ni cheo cha administration. Maandiko anasema anafaa kuwa ni mume wa mke mmoja. Kwa hivyo kusikia ati kiongozi wa kanisa mwanamke Ambaye anaitwa pasta, mzee wa kanisa, yaani bishop, marufuku. Si Biblia inafundisha hivyo. Anafaa kuwa ni mume wa mke mmoja, na hiyo inamaanisha kwamba mwanamke hafai kuhubiri? Hapana. Hiyo imaanishi ya kwamba mwanamke hawezi pewa kipawa kingine kama cha walimu, kama cha kipawa kama cha nabii, maana kulikuwa na nabii Dibora, kulikuwa na nabii Miriam, na wote walikuwa wanawake na walikuwa manabii. Na hata katika Agano Jipya kulikuwa na manabii wanawake, wasichana wa mtu alikuwa anaitwa Filipo, walitabiri kama manabii. Na Mungu akasema kipindi cha mwisho hata wasichana, hata vijana, hata wamama wataona maono, wataona ndoto, watatabiri. Maandiko yanasema hivyo. Lakini hebu angalia, lakini wapendwa, tunapozungumzia kiongozi wa kanisa, yaani mzee wa kanisa, bishop, overseer, maandiko yanasema pasta anafaa kuwa ni mume wa mke mmoja, lakini kuhubiri, mwanamke amekubalika kuhubiri.
Wa mke mmoja.
Msomaji, wacha nipane mafungu mawili na kusaidia kuelewa watu ya kwamba mwanamke maandiko anakubali ahubiri, hata kijana anakubaliwa kuhubiri.
Kweli.
Siona mbatizaji hapo ameoa, si alikuwa mhubiri na si alikuwa nabii na alihubiri, lakini hakuwa ni bishop, hakuwa ni mzee wa kanisa.
Alitubu sana.
Nataka watu washike point na washike tofauti. Msomaji, uko wapi?
Niko
Nataka unipatie kitabu cha Wafilipi 4 na mstari wa 3. Wafilipi 4:3, soma Philippians chapter 4 and verse 3. Maandiko yanasema nini kuhusu wanawake kutenda kazi ya Mungu ama kuhubiri?
maandiko anasema,
Soma usikie.
naam, nataka na wewe pia
Paulo anasema nataka na wewe pia, nipe habari, uwasaidie wanawake hao
mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili nami.
pamoja walishindania injili pamoja na nani? Na Paulo. Kwa hivyo hata wanawake wanaweza shindania injili pamoja na watu wengine, wanaume wengine. Msomaji, na wengine wanasoma maandiko wanataka kumaanisha kwamba mwanamke hafai kufundisha mwanaume maandiko. Mwanamke anaweza kufundisha mwanaume maandiko, bora asiwe na nia kutaka kumtawala mwanaume. Kile ambacho maandiko yamekataa ni ya kwamba mwanamke hawezi kutawala mwanaume. Ndio maana maandiko yanasema kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hiyo ndio utaratibu wa Biblia. Lakini katika masuala ya kuhubiri, msomaji, wa Korintho wa kwanza 11 mstari wake wa 4, soma twende na kila soma 5 direct, twende.
Maandiko yanasema hivi, kila mwanaume sana, bali kila mwanamke asalipo
Mbali kila mwanamke asalipo
au
atianao anapofanya nini?
anapohutubu
Kumbe mwanamke anaweza fanya nini?
anaweza ubiri.
Anaweza hutubu, anaweza hubiri. Kuhutubu ni kutoa unabii ama kuhubiri. Mwanamke anaweza fanya hivyo, lakini hawezi kuwa kiongozi, hawezi kuwa juu ya mume. Maandiko yanafundisha hivyo. Sasa msomaji, hatuko hapo sana, tunaangalia sisi ni wameweka wanaume ati wanaitwa bishop. Unasikia bishop fulani na hajaoa. Rudi mahali ulikuwa unasoma Timotheo wa kwanza 3, soma mstari wa 4 na wa 5.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 4.
Na wa 5, alafu niangalie hatua itakaa ya mwisho mwisho kisha nimalize. Soma nisikie.
3 inasema hivi, mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
Twende. Maandiko yanasema kiongozi wa kanisa anafaa kuwa mwanaume ambaye anajua kusimamia nyumba yake vyema. Twende. Ajuaye
ajuaye kutiisha watoto
Aya, mpatie ingine. Maandiko yanasema anajua kutiisha watoto wake katika udhaifu.
katika ustahivu.
Kwa hiyo watoto wake ni watoto watiifu. Soma.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake
Mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
atalitunzaje kanisa la Mungu?
atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hivyo uzoefu unaanza kwako nyumbani, maana hata washiriki watakuletea masuala ya kindoa. Sasa huyu akiletewa masuala ya ndoa, mwanaume ameoa na mwanamke ameolewa, wakuja mwambie, unajua huyu mwanamke wangu nashindwa kumwelewa. Sasa yeye ndiye atamwelewaje? Na yeye anja hii ana experience kukaa na mwanamke eh?
Hata ana mke.
Hajajua kwamba kuna wakati wanawake anaweza kasirika bure kwa sababu ya siku za ile siku zao. Kuna wakati ambapo mood ya mwanamke inaweza badilika, yeye hajui.
Sasa maandiko anasema ya kwamba anafaa mwanaume awe na uzoefu, ameanza uzoefu huo nyumbani kwake, amejua kusimamia nyumba yake vizuri, anajua anaweza angu mke wake aje wakati amekasirika, anaweza kaa aje na mke wake wakati ako na hasira ama wakati ako na furaha na mambo kama hayo, atakaje na watoto wake. Sasa kama ameshindwa nyumbani kwake, atatunzaje kanisa la Mungu? Swali Biblia inauliza. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa anafaa kuwa mwanaume, si mwanamke. Sasa msomaji, wacha tuendelee katika maandiko, tuangalie jambo lingine wamefanya. Wakafanya kwamba tuone kana kwamba anayefaa kutuombea na anayefaa kutupatanisha na Mungu ni wanadamu ambao tunaona kana kwamba ni watakatifu. Kwa mfano msomaji, leo utasikia Mtakatifu Paulo tuombee, Mtakatifu Petro tuombee, Maria Mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Je, nani mwombezi wetu? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa 5.
Kwanza 2 mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza 2:5. Nani anatupatanisha? Nani mwombezi wetu? Somo sikie.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Mungu wetu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani? Nani? Ati nani?
Kristo Yesu.
Kumbe Yesu ndiye mpatanishi wetu. Petro hawezi kutupatanisha, Paulo hawezi kutupatanisha, wala Mariamu hawezi kutupatanisha, na hakuna andiko kama moja inasema Mariamu anatupatanisha. Msomaji, Timotheo, Yohana wa kwanza 2:1, soma. First John chapter 2 verse 1. Yohana wa kwanza 2 na mstari wa kwanza.
Maandiko anasema, watoto wangu wadogo,
Maandiko anasema watoto wangu wadogo, ili
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
na kama tunaye
Mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
nani mwenye. Kwa hivyo mwombezi wetu ni Yesu Kristo mwenye haki, si Mariamu na si Petro, si Paulo. Wakasema ya kwamba ati Petro ndiye alikuwa popu wa kwanza. Tunauliza swali, wewe Petro alikuwa ni popu ama ni uongo unaekelewa? Petro wa kwanza 5:1. Wewe Petro ulikuwa popu na hukujua ama kuliendaje? Wewe Petro ulikuwa nani?
Petro wa kwanza 5:1, na wasihi wazee walio kwenu,
Twende na wasihi. Petro akasema na wasihi wazee walio kwenu mwenzi.
mimi niliye mzee wao,
Kumbe Petro alikuwa ni nini?
ni mzee
Wa nini? Wa kanisa, msomaji. Yaani Petro alikuwa ni mzee wa kanisa, hakuwa ni bishop, msomaji.
Na
Kama Petro hakuwa ni papa, alikuwa ni mzee wa kanisa. Je, kama vile tumesoma ya kwamba wazee wa kanisa, yaani pasta, bishop anafaa kuwa mtu ameoa. Swali, alikuwa ameoa? Mathayo natumaini 8:14 kama sijakosea msomaji, 8:14 kitabu cha Mathayo. Fika pale na usome.
Mathayo Injili 8 mstari wake na 14, maandiko anasema hivi: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro,
Haya, barikiwa. Twende. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamwona nani?
akamwona mkwe Petro, mamaye mkewe.
Wa nani? Kumbe Petro alikuwa na nini?
Alikuwa na mke.
Asante. Kwa hiyo Petro alikuwa na mke hata akiwa mzee wa kanisa. Sasa wengine wanataka kusema ati kwamba wanakosa kuoa maana Paulo hakuwa ameoa. Ni kweli, maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 na mstari wake wa 8 ya kwamba wale ambao hawajaoa na wale ambao wamefiwa na waume zao ama wamefiwa na wake zao ni heri wakae kama vile Paulo alivyo, lakini kama hawezi kujizuia ni afadhali kuolewa ama kuoa kuliko kuwaka mwili kuliko kuwaka mwili moto.
Moto.
Leo watu wanawaka moto sana. Ndio maana unaona kwa barabara kijana hajaoa, msichana hajaoa, anaenda akikumbatia wasichana wenyewe. Msichana anakubali kukumbatiwa na anakumbatiwa wakati anajua hajaolewa, mwingine anakubatiana anajua hajaoa.
Isiyo ni haja
Maandiko yanasema ukisikia mwili unawaka tamaa, ni heri uoe ama kuolewa kuliko kuwaka mwili tamaa.
kuolewa.
Lakini Paulo hata ingawa kwa wakati huo alikuwa anasema hivi ya kuwa na mke, ni ya kwamba Paulo hajawahi kuwa mzee wa kanisa na hajawahi kuwa bishop. Paulo alikuwa ni mtume. Tusome Wakorintho wa kwanza 1:1 usikie Paulo alikuwa nani.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
Unajua, nataka tuelewe kuna vipao tofauti tofauti katika Biblia.
Na kipawa ambacho Mungu amesema hicho kina masharti yake ni kipawa cha mzee wa kanisa, yaani bishop, overseer, pastor anafaa kuwa ni mume wa mke mmoja. Maandiko yanasema hivi.
Wa kwanza
Lakini hizi zingine mwalimu, mwinjilisti, anaweza hata mwinjilisti anaweza kuwa mwanamke, mwinjilisti, nabii anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa hata kijana mwinjilisti. Msomaji, soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korintho 1:1.
Hata mitume wa Yesu soma, walikuwa kwani Yesu akiita mitume wake wengine hata hawakuwa wameoa. Soma usikie.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo,
Ati Paulo aliitwa kuwa mtu kuwa nani?
mtume wa Yesu Kristo.
Mtume wa nani? Kwa hiyo hapo ndio nataka watu waone tofauti. Paulo alikuwa ni mtume. Yeye alikuwa ni mtume, alikuwa anaenda anahubiri, anaacha kanisa amefungua, anaenda, lakini anaacha imarisha hapo, chagua wazee waongoze. Yeye ni kuhubiri
Kwenda
na kuenda. Hakuwa mzee wa kanisa, hakuwa bishop, hakuwa overseer. Haya, msomaji, tutoke pale. Hako kuna tabia nyingine ambayo ndio nataka nimalizie nayo. Gani ya mwisho? Kitabu cha Danieli 7:25. Inapozingatia muda, maana nataka by saa 1:15 niwe namaliza. Msomaji, changamka sasa.
Saba,
Danieli 7:25.
maandiko anasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Maandiko yanasema atanena maneno kinyume chake aliye juu. Na ndio maana Mungu amekuwa akiitwa Baba Mtakatifu, anasema hata mimi ni Baba Mtakatifu. Mungu akisamehe dhambi, wanadai kusamehe dhambi. Soma sikie.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Hiyo sitaangalia leo, vile alitesa watu wa Mungu. Soma sikie.
naye ataazimu kubadili majira, sheria.
Nini? Na tulia. Hapo ndio kwenye pointi yangu nataka kuangalia, alafu nimalizie pale. Maandiko anasema aliazimu kubadili majira na Majira alibadilisha, ni kweli.
Sheria.
Alibadilisha majira kwa njia gani? Leo msomaji, leo watu wanasema siku inaanza saa ngapi?
Saa 6 usiku
Siku inafaa kwanza saa ngapi?
jua likitoa.
Kulingana na maandiko. Soma kitabu cha Walawi 23:32. Nataka wakati wako ukasome kitabu cha Mwanzo, usome 1:5, 1:8, 1:13, ukiteremka hivyo uone Mungu alikuwa anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Jioni ikisimamia usiku, asubuhi ikisimamia mchana. Masaa 12, masaa 12, siku moja masaa 24. Kwa hiyo siku inaanza jioni, jioni na inaisha jioni, inaanza ingine hapo. Msomaji, 23:32, soma usikie.
Mambo ya Walawi 32 yasema hivi: itakuwa kwenu sabato
Twende. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
siku ya vipi habari? Twende. Tangu jioni hata jioni. Tulia. Kwa hiyo siku inaanza jioni hata, kwa hiyo jioni ikifika siku inaishia pale, ingine inaanza hapo.
Jioni.
Kwa hiyo kulingana na Biblia, siku haianzi saa 6 za usiku. Hiyo kungojea kushika mtoto Yesu saa 6 za usiku ama kuruka mwaka saa 6 za usiku haiko kwa Biblia.
Haipo.
Hiyo ni watu wamejibunia, haiko kwa Biblia. Wanafuata mawazo yao, wanasema siku inaanza saa 6 za usiku. Yaani hao wanataka kuchanganya giza na nuru.
Na nuru.
Mungu hajachanganya giza na nuru. Yesu akasema masaa ya mchana ni 12. Kitabu cha Yohana 11 mstari wake wa 9. Changamka msomaji. Wakaazimu kubadili majira, wakabadilisha majira, wakafanya watu wafikirie kwamba siku inaanza saa 6 za usiku, lakini siku inaanza jioni. Soma hiyo.
11:9 Yohana.
Twende.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yesu akajibu, Kumbe sasa mchana ni kumi na ngapi? Na saa usiku ni kumi na ngapi?
Mbili. Mbili.
Tulia pale. Sasa msomaji, jioni ni saa ngapi? Jioni ni wakati gani? Marko 1:32. Ili watu wasije wakasema jioni basi si basi inamaanisha, unajua kuna watu wanasema jioni ni saa 9 huko. Saa 10. Sasa mtu anaweza jiuliza inamaanisha siku inaanza saa 10 hapo? Wacha tusikie jioni ni saa ngapi?
Marko
1:32, twende.
1:32 yasema hivi: hata kulipokuwa jioni
Soma. Hata kulipokuwa jioni na jua, kumbe jioni ni jua likifanya nini?
na jua limekwisha kuchwa Likitua.
Likitua. Hiyo ndio inaitwa jioni. Kwa hiyo siku inaanza jua likitua. Jioni ndio siku inaanza.
Na siku ingine inaishia hapo, msomaji.
Mm-hmm.
Sasa maana aliazimu kubadili majira na sheria. Leo msomaji, wewe ukiangalia saba katika saa yako ya ukuta ama ya mkono, ukiangalia saba kale kamti kadogo kanalenga saba, unasema ni saa ngapi?
Mm. Saa 1,
Unasema ni saa 1. Na ukiangalia nane unasema ni saa ngapi?
saa 2,
Na ukiangalia tisa unasema ni saa ngapi?
saa 3,
Hala, hebu chukua saba utoe mbili, utoe moja, na uchukue nane utoe mbili, na uchukue tisa utoe tatu, na uchukue 10 utoe nne, 11 utoe tano.
6, 6, 6, 6, 6.
Kwa hivyo wao wanadili na namba inaitwa 666. Unaona? Ndio maana wakakuambia kwamba siku inaanza saa 6 usiku, wanadili na sita. Wakafanya ukiangalia saba useme ni saa 1, na ukiangalia moja useme ni saa saba.
Saa 7,
Yaani ukiangalia moja unasema ni saba, na ukiangalia saba unasema ni mo.
1,
Unafikiria hata kwa masiku watasema aje? Hata kwa masiku ni hivyo tu, wamefanya siku ya kwanza ionekane ndio siku ya saba, na siku ya kwanza ionekane ndio siku ya saba.
6.
Ya saba, msomaji. Hata leo wamefanya hivyo. Si unaona? Wamefanya siku ya kwanza ionekane ndio siku ya saba. Leo mpaka leo. Saa 7 wamefanya ionekane ndio siku, ionekane saa 7, yaani ukiangalia saba useme saa 1. Na leo ukionekana saa yako umeweka saba ukimaanisha saa 7, wanakuambia saa yako inaenda Kikisii, inaenda Kikamba, inaenda Kijaluo, inaenda Kikuyu. Mimi sijaijua watu wamesoma ya kwamba 7 Kiingereza is equal to 1.
Ni 1.
Kwa hiyo leo watu wengi wamechanganyikiwa, wamefikiria kwamba nikiweko katika masomo na hivyo inabidi ufanye mtihani hivyo usije ukakosea mtihani. Yaani saba inafanya kwamba ni moja. Na ukiangalia msomaji, jambo la ajabu, ili wakuonyesha kwamba ni kukuchanganya na kuchanganya akili, unapoangalia saba unasema ni 7 o'clock. Unajua o'clock ni maneno mawili imeunganishwa, ni O apostrophe clock. Towards. O apostrophe inamaanisha EO na apostrophe inamaanisha kuna maneno mengine imeachwa hapo. Kuna letters imeachwa hapo katikati. Kwa hiyo O inasimamia opposite, alafu clock. Kwa hiyo ni opposite clock.
Opposite clock.
Yaani unasoma contrary na kile ambacho unasoma.
Kinyume cha saa. Nasoma.
Wasomi ndio hawa waulize, hawajajua kwamba ni nini inamaanisha.
Wa? Hata mimi nimejua leo.
Yaani O apostrophe clock inamaanisha opposite clock. Enda Google uone inamaanisha contrary na kile unasoma. Kama unasema 7, useme ukimaanisha ni saa 1 unasoma opposite. Angalia. Sasa hao wamefanya watu hawa na kuchanganyikiwa. Hawa wamechanganya watu katika masuala ya sheria za Mungu na katika masuala ya nyakati, majira, saa. Hawa sasa maana waliazimu kubadili majira na sheria. Ni sheria gani waliazimu kubadili? Ni kweli sheria ya pili ya Mungu. Hata wao wamesema katika kitabu kinaitwa Prompta Bibliotheca Papa at 2, wamesema the Pope can modify divine law, yani Papa anaweza badilisha sheria takatifu ya Mwenyezi Mungu.
No.
Msomaji, na ndio maana amri ya pili ya Mungu alipiga marufuku, akasema hatuhitaji. Kwani amri ya pili ya Mungu inasemaje? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni ule wa 4 kuteremka mpaka mstari wa 6, maandiko yanasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Nitumikia.
Kwa hiyo Mungu amesema kwanza hakuna kuchonga sanamu, pili hakuna kusujudia, tatu hakuna kutumikia sanamu, maana kuna wengine wanazitumikia kwa kuomba nazo. Msomaji, na ndio maana katika Agano Jipya, wacha hata nisisome Agano la Kale, Agano Jipya, je, Mungu amekataa habari za sanamu? Nipe kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 6 soma 16, barikiwa.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 6 na mstari wake wa 16, ukijiandaa kwenda Matendo ya Mitume. Tamka muda ndio huo, nataka kumaliza.
6:16, maandiko yanasema hivi: tena pana mapatano gani
Soma inayosema Mungu anauliza, je, tena pana mapatano gani na nini?
kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa hiyo hakuna mahali Mungu na sanamu wanahusiana, na hakuna mahali hekalu la Mungu na sanamu wanahusiana. Tulia pale. Kwa hiyo Mungu anauliza, je, kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu, yaani kanisa la Mungu na sanamu? Hakuna mahali wanapatana. Matendo ya Mitume 17.
Matendo ya Mitume 17, hebu nipe mstari wake 29, barikiwa. 29.
Yasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Twende. Kama sisi ni wazao wa Mungu, ya kuwa
haitupasi kudhani uungu ni mfano wa dhahabu
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha
au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa ustadi na akili wanadamu.
kwa na za, yaani hatufai kufikiria kwamba yaani uungu ni mfano vitu ambavyo vimechongwa kwa ustadi na akili za wanadamu, iwe ni kitu ya dhahabu, ya fedha, miti, mawe. Mungu amekataa. Kwa hivyo mambo ya kuchonga sanamu, Mungu alipiga marufuku kitambo, akasema wacha hata kuinamia, wacha hata kupatia heshima. Mungu anasema hata kuchonga kuchonga. Mungu amekataa, amesema tufai kuchonga sanamu. Lakini hawa wakaamua kwenda kinyume cha Mungu, wakakataa amri ya pili ya Mungu inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ukienda katika catechism ya kanisa Katoliki utapata amri ya pili waling'oa inayosema usichonge sanamu. Enda ukaombee amri ambazo ziko katika catechism na uangalie amri za Mungu katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wake wa 3 ukiteremka, uone hizo amri hazifanani. Uone ya pili waling'oa, alafu akachukua ya tatu wakaleta ikakuwa ya ngapi? Ya pili. Alafu akaenda akipandisha hivyo, na zingine wakibadilisha majina, zingine wakipunguza maneno, alafu akaenda ile ya mwisho ya 10 wakabadilisha mara mbili, zikawa wamerudisha ile ambayo ilikuwa waling'oa. Angalia, sivyo peke yake. Sasa tunaangalia ni amri gani nyingine walibadilisha, kisha tumalizie pale. Msomaji, kitabu cha Ezekieli itatuambia ni amri gani nyingine walibadilisha. Hata wanaweza kutuambia, haina haja ya kusoma mafungu mengi sana. Nipe hiyo.
Ezekieli
Ezekieli 22:26, soma.
22:26, maandiko anasema hivi:
Twende. Na iseme. Yasema msomaji, makuhani wake, yaani mapadre, maandiko yanasema makuhani wake wameharibu sheria ya Mungu.
makuhani wake wameharibu sheria yangu,
Twende.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu, vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha
Na nipe habari. Hawakufundisha watu na nipe habari, wamefumba macho yao
kupambanua vitu vichafu, vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, wasiziangalie sabato zangu,
ati wasifanye nini? Nini? Kumbe Sabato ndiyo mapadre makuhani walibadilisha na wamekosa kufundisha watu, na watu wamefumba macho yao wasije wakaangalia Sabato za Mwenyezi Mungu. Malizia sikie ni kati.
nami nimetia unajisi yao.
Kumbe Mungu ametia unajisi wakati watu wakisikia Sabato imetajwa wanavaa miwani ya mbao, hawataki kuona Sabato. Sasa msomaji, wacha tuangalie maandiko tuulize, je, kwani Sabato siku gani? Wacha kwanza watu waeleze kama walibadilisha ama tunawekelea, kisha nimesome mafungu machache nimalizie pale. Ndio hawa watu waambie.
Repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Peter Geiermann, the
Okay, asante. Hiyo ingine ukitaka nitakuwekea kwa simu yako, kwa memory card, kwa flash, uende ukasikize nyumbani. Wanasema mara kwa mara nimepeana dola 1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake ya kwamba nafaa kutunza siku ya Jumapili. Wanasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Wanasema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, lakini kanisa Katoliki wanasema hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi napeleka Jumapili.
Hadi Jumapili.
Alafu endelea kusema ya kwamba miaka 1000 kabla ya kuwepo makanisa ya Kiprotestanti, kanisa Katoliki walibadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa siku ya saba ya Jumamosi wakapeleka siku ya kwanza ya juma Jumapili. Alafu wanaendelea kusema, je, siku ya Sabato ni gani? Wanasema Jumamosi ndio siku ya Sabato. Kumbe wanakubali, ndio. Alafu anauliza kwa nini tunatunza Jumapili siku ya kwanza ya juma badala ya Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi? Wanasema tunafanya hivyo kwa sababu kanisa Katoliki katika mkutano mmoja mkubwa wa Laodikia mwaka 336 walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na ni kweli hata Wagikuyu kuna kawimbo wanaimba. Mtu mmoja akiongozwa na Roho akaandika wimbo huo na akaimba wimbo huo, umeandikwa katika kitabu cha Kikuyu cha nyimbo, unaimbwa hivi: musemanio wate tani na ndwake ndemasemanitie muciĩ munene meciria ũrĩa meku nina kanitha makĩtwo mawatho na kũhĩtũkia andũ. Hawa walifanya hivyo, waliketi kikao baada ya Konstantino Max mwaka 321 kuamua kubadilisha Sabato ya Mungu na kuweka kama sheria katika himaya yake ili aunganishe wapagani na Wakristo pamoja chini ya ibada moja ya Jumapili, ibada ambayo wapagani wa kitambo walikuwa wanaabudu Mungu wao mkubwa anaitwa jua. Angalia, ilipofika mwaka 336 kanisa la Roma nalo likakubaliana na ibada hiyo. Mpaka leo ibada hiyo inaendelea duniani. Wakristo wengi wauliza kwa nini mnaenda kanisani siku ya Jumapili? Hawatakupa andiko hata moja. Mungu amesema tuende kanisani siku ya Sabato, si Jumapili. Sasa hivi nimalize, nataka unisomee fungu moja kwa Qurani na fungu moja kwa Biblia, nimalizie pale. Soma hiyo. Nataka unipatie Qurani 16:24. Tuulize swali, je, hata Waislamu wako na udhuru ya kwamba wajui Sabato ya Mungu? Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua Sabato ya Mungu ama hakujua? Ndio Waislamu wale ndio wajui ama vipi? Soma sikie 124, tunasoma tafsiri ya Al-Barwan.
Quran 16
Soma twende,
inasema hivi: hakika siku ya Sabato,
maana kuna mtu ambaye anasema ni kweli kama tunasema Sabato Jumamosi, lakini Waislamu wanaenda ibada ya Ijumaa na Wakristo wengine wanaenda ibada ya Jumapili. Je, Waislamu wanajua Sabato siku gani? Ndio, soma sikie.
hakika siku ya Sabato, hakika siku ya Sabato Jumamosi, Jumaa mosi.
Ati nini? Siku gani? Ati ndio uliandika hiyo.
Hapana,
Soma sheria yake pale chini, maelezo pale chini, barikiwa.
inasema hivi, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Twende. Nataka wasikize kwa makini Waislamu. Inasema wala sio kuitukuza nini siku ya Ijumaa nini na kuiacha Jumamosi.
siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahim.
Na Idi Ibrahim achia pale. Kwa hivyo kwenda ibada Ijumaa na kuacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu ni kuitiviana na vile alivyokuwa anafanya Nabii Ibrahimu. Qurani inasema, chukua hii Qurani, wachana na hii ingine tutasoma kesho. Hii ingine ni ya Farisi, msisome. Soma Biblia sasa ili imalizie pale. Enda kwa Biblia. Sabato inajulikana siku gani kulingana na Biblia? Ndiyo. Msomaji, soma hii andiko alafu nimalizie pale.
Nipe andiko.
Nipe kitabu cha Luka 23, soma mstari wake wa 54. Hapo ndio namalizia.
Yasema hivi,
Wakristo wote wanaamini Yesu alikuwa msalabani siku ya Ijumaa, wanaita Good Friday, yaani Jumaa jeda, Jumaa mpure, Jumaa ide, Good Friday wanaita hivyo.
Sasa hiyo Good Friday, Jumaa njema, maandiko nasema hiyo siku ambayo Yesu alikuwa msalabani. Soma sikie,
23:54 Luka.
twende.
Na siku ile
Siku ambayo Yesu alikuwa msalabani, na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, maana watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Sabato.
ilikuwa siku ya maandalio,
Soma ika.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hiyo tukitoka siku ya Ijumaa tunaingia siku gani?
Sabato.
Hivyo tu Biblia kumbe iko wazi. Mathayo 28:1 malizia pale. Kwa hiyo wapendwa, hakuna mtu dunia hii ambaye amesikiza mahubiri ya leo atakuwa na udhuru wa kwenda ibada siku ya Ijumaa ama kwenda siku ya Jumapili, maana maandiko ya Mwenyezi Mungu hayafundishi hivyo. Hata Biblia hata Qur'ani haifundishi watu waende ibada siku ya Jumapili wala Ijumaa. Ibada Mungu amesema watu wafanye kazi siku sita, siku ya Sabato ni Jumamosi, siku ya saba. Soma
Mathayo 28 aya ya kwanza.
twende.
Hata Sabato ilipokwisha,
Baada ya Sabato kuisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, wakapata Yesu amefufuka.
Mariamu Magdalene na Maria yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na Wakristo wote wanatambua na wanaelewa kwamba Yesu kafufuka siku ya kwanza ya juma, inaitwa Jumapili, inaitwa Easter Sunday. Na kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema sherehe yote ikiangukia Jumapili ipelekwe Jumatatu. Ndio maana tuko na Easter Sunday na Easter Monday. Unajua kesho naomba Mungu anijalie nisifundishe sana, nipeane nafasi ya maswali hapa. Kama kuna mtu amenisikiza na ako na swali kuhusiana na hiyo, kesho tuko hapa, ukuje kwa neema za Yesu, Mungu atujalie. Ukiwa na swali tujibu swali. Simame tuombe. Simame watu wa Mungu tuombe. Kesho tunakuwa tunajibu maswali. Ukiwa na swali kuja na swali lako, kuja na swali. Hakuna ibada, hakuna mahali Biblia ama Qur'ani inasema watu waende ibada Ijumaa na Jumapili, haiko. Hiyo ni watu walijitungia. Hata Muhammad hakutambua ya Ijumaa, alitambua Sabato ya Jumamosi. Wakristo, Biblia haitambui Jumapili, inatambua ibada ya Sabato ya Jumamosi. Hii ya Jumapili ililetwa na huyu. Hii system ya mpinga Kristo ndio ilileta ibada ya Jumapili. Hawa ndio walileta hawa. Na kama unafikiria ni uongo, unafikiria tunaweza sema kitu kama hii kweli ya uongo tunasema hadharani hapa bila kuogopa mtu. Hizi spika zinapeleka sauti mbali. Hii ni kitu unaweza shtakiwa na ufungwe kama unasema uongo. Kwa hiyo tuseme kitu ya uongo, tuko na thibitisho sote, ni kitu hata ukishikwa hivyo ukipelekwa ndani unathibitisha. Tukinamisha vichwa tunaomba. Usikubali kuenda kabla hujaomba. Tuinamisha vichwa tunaomba. Wangapi wanasema Bwana nisaidie, ningependa na ili kwamba nifuate ukweli kama huu? Inua mkono. Ningependa Mungu anisaidie na anijalie neema niweze kufuata ukweli kama huu. Asante, Mungu awabariki. Tuinamisha vichwa tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kutujalia neema na ili kwamba tujifunze mambo makuu namna hii, mambo ambayo uliweka katika neno lako tangu kitambo, ukijua kwamba mambo haya yatakuja kutimia, na ni kweli yametimia kama vile ulivyosema. Bwana, kumbe uliona kitambo ya kwamba ibada yako itakuja kubadilishwa itolewe siku ya Sabato ya Jumamosi. Na leo watu wengi wanaenda ibada ya Ijumaa, wengine wanaenda Jumapili pasipo kujua, sikupenda kwao. Walipata watu wakifanya hivyo na wao wakaendelea kufanya hivyo. Wasijiulize wapi imeandikwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Bwana tusaidie ili tufuate maandiko yako, tufuate manabii na mitume vile wanavyosema, na wa Yesu vile ulivyosema katika maneno yako. Neema yako itutoshe kila mmoja wetu, na ndio ombi letu, hata mtumishi ama mjakazi wako anaposimama kuendelea na mafundisho, Bwana msaidie. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana abariki, neema ya Yesu watoshe. Wale bado wanahitaji vitabu utanifahamisha kama.